Mwanafamilia wa Wispoti, si tunaomba tukuhabarisha asubuhi ya hii leo kuwa mjini kumeanza kuchangamka. Na sio tu kuchangamka, bali wanasimba wanafurahia zaidi matokeo ambayo wanaendelea kuyapata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nikukumbushe ni mchezo wao wa tatu lakini watano kwa Azam Football Club. Tatu mfululizo wakivuna alama tatu. Nipo na mzee Ramadhani Haji pamoja na ndugu yangu Mziwanda OG. Mzee Ramadhani, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri mzee wangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amani ipo ya mwili pamoja na moyo.
Tele. Na yani afya na moyo kila kitu naona vinakwenda sambamba.
Huduma sasa inatoka vizuri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali inakwenda vizuri, hali ni shwari.
Maana wataalamu wa mambo wanakuambia kama kisaikolojia ukiwa vizuri basi huduma ndani unatoa vizuri.
Ni kweli kabisa, ni kweli kwa sasa hivi yani hali hata kiakili imekaa vizuri.
Imekaa vizuri.
Na burudani mjini unatembea.
Bana Haji, wali gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa.
Maana msimu uliopita wana Simba kidogo nguvu zilikuwa zimepungua, nikawa nasikia bana huduma hazitoki vizuri.
Ujue kuna kitu kimoja, sio kama huduma zilikuwa zitoki vizuri. Wakati mwingine mtu kama baba unajitahidi kuihudumia familia yako, lakini matatizo ndio yakufanya kidogo uwe mnyonge. Unakutana na matatizo na changamoto. Ndio maana tulikuwa wanyonge wanyonge. Kwa hiyo zile changamoto sasa hivi tumeshaziziba na kuna mambo mengine yanakuja taratibu taratibu. Sisi bado tunajipanga.
Mimi naambiwa Mziwanda OG ni mtu wa kuibia ibia. Sijui kama yeye huduma alikuwa anazitoa, ila ni mtu wa kuibia ibia, na wataalamu wa mambo wanakuambia mtu wa kuibia ibia unakuta sura ina nuru kidogo kwa sababu anakuwa anafurahia zaidi. Mziwanda, wali gani?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri kabisa kaka.
Twende kwenye gemu ya jana, mchezo wa tatu wa Simba Sports akitoka kukabiliana na moja kati ya timu kubwa kwa upande wa shirikisho kutoka kule Libya. Umeitazama vipi gemu, umewatazama vipi Simba Sports ambao wametoka kutokea Libya wakarudi Dar es Salaam na wakaenda visiwa vya Zanzibar?
Ya, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mechi zote mbili, ile ambayo ya kimataifa tumepata matokeo mazuri, tena mazuri zaidi kwa sababu Walibya hawakuwa wabaya. Wamesajili wachezaji ambao wengi wenye uzoefu na wako vizuri uwanjani. Na si timu yetu tunaitengeneza sasa hivi kama unavyojua. Tuna wachezaji wengi wachanga wenye talent ila muunganiko haukuwa sawa sawa. Sisi tunahesabia kwamba ile mechi ambayo tumecheza na Ahli Tripoli, yani ni sawa sawa tumetimiza wiki 6 za pre-season. Yani ile mechi tunaimaliza ndo tunafunga sasa pre-season yetu.
Sasa ulimalizia pre-season wapi? Libya au nyumbani?
Nimeimalizia pre-season hapa nyumbani mechi na Ahli Tripoli. Kwa hiyo nimemaliza mechi ile, nimekuja nimekutana na mechi ngumu ya Azam. Hujasikia uchovu wa safari, uchovu wa mechi ngumu wala nini. Anayetoka sawa, anaingia sawa. Sisi tunaendelea, kichapo kiko pale pale.
Bana Haji, wana Simba wana enjoy na furaha yao kubwa ni kumuona Leonel Ateba Mbida akipachika bao la kwanza, bao ambalo lilifanya Simba Sports kuandika kubadili scoreboard kutoka kwenye 0-0 na kwenda 0-1.
Naam.
Nini ambacho unacho kwa kumwangalia mchezaji Leonel Ateba, lakini pindi alipotoka kwa mabadiliko yake na kuingia Dese Mukwala?
Yaani pale ni pipa la mfuniko kwa wote wale wawili.
Pipa na mfuniko.
Yaani viwango vyao ni kimoja. Unajua ndio uzuri wa mtu kishakuwa na kikosi kipana. Kwa sababu hata huyo Mukwala ni sumu. Na ndio maana unaona bado matatizo yalikuwa yako pale pale. Sema tulikuwa tumeamua tu kwamba tu relax. Mshanaelewa? Lakini matatizo yalikuwa bado makubwa pale pale. Sisi tulichoamua washauri bado tunajitafuta bwana, usiwe na haraka sana.
Hamjajipata mpaka
Bado tujajipata. Tukijipata mimi nitakwambia. Yaani si kwa kujipata mimi nitakwambia sasa tunajipata.
kwa hiki kiwango bado bado kabisa.
Bado kabisa. Hatujakaa sawa, watafurahi watu. Sasa hivi si ushaona kwenye media watu washaanza kubadilika, wachambuzi.
Bana mzee Ramadhani,
Washaanza kubadilika.
Rabeka.
kwenye gemu ya jana mimi nataka uniambie nini ambacho kilikuburudisha zaidi, maana nilimuona Fernandez akiwa amesimama na Fabrice Luamba Ngoma, Yusufu Kagoma akiwa ameambiwa bwana mkubwa hem tulia, Godfather ingia hapa atimize majukumu yake, lakini baadaye mabadiliko ya Shomari kwa Kijiri, tukamuona huwa anakwenda nje kisha Wesu anaingia ndani. Hii Simba sasa hivi unaitazama vipi katika yale malengo ambayo wameyaweka na wanayohitaji kuyatimiza kwa msimu wa 24-25?
Mimi kwanza nimempongeza sana kocha wetu kwa sababu anatengeneza timu Huwa tuna msemo tunasema tuna kikosi kipana. Ile ukisikia kikosi kipana ndo vile unayemtoa na unayemuingiza wote wanakuwa wanafanana. Jana kama ulivyomuona nani jamaa yangu Mavambo mwenyewe, mtaalamu yule, ile soka ile
Mnamwita ndo dispareta
kabisa. Yule bwana baada ya kucheza na Luamba Ngoma alimpa majukumu Ngoma, nenda mbele.
connector.
Na ndio maana ulimuona jana watu wanasema mbona Mavambo haonekani, hawakujua Mavambo alirudi nyuma, alikuwa kama yuko kwenye ukuta. Shughuli chafu akamwachia Ngoma kule. Sisi wana Simba tukawa tunasema sasa ndio timu tunaitaka namna hii. Kwa mfano alivyoumia bwana mdogo Kagoma yule, jana amemchezesha Ngoma sasa. Kaumia Kagoma, amekwenda nani?
Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Ngoma. Sasa umeona jinsi gani kwamba timu inakuwa haina, yani fulani hayupo. Hapana. Kwa hiyo kilichonifurahisha ni kwamba kocha wetu anatumia wachezaji wote, na kitendo nimemwona mara nyingi bwana mdogo yule Ahoua yule akicheza mpaka dakika kama 75 80 lazima ampumzishe. Na anapoona tempo imezidi, kwa sababu wale wachezaji wale walikuwa wamemkamia sana yule mtoto yule. Ukiangalia hata wale wa Libya siku ile alimtoa baada ya kuona sana anaanza kupigwa viatu. Yule bwana mdogo akituumizia watakuwa wameua timu. Yule hata ukimwangalia Ateba anamwangalia, uangalie Ateba na Ahoua jinsi wanavyokwenda. Yule bwana mdogo anagawa biskuti kuliko maelezo. Kwa hiyo bwana, kinachonifurahisha wachezaji wetu kama anavyosema bwana mdogo Haji kwamba timu bado inajitafuta, lakini tunakwenda sasa hivi kama kwenye asilimia tu kwenye asilimia 85. Bado 15 tu. Mtapenda hata waandishi wenyewe.
Bwana Haji, nikiwa naelekea kwa Mziwanda, majirani zenu waliwananga kipindi mnaanza kucheza na Fountain pamoja na Tabora, lakini kwao pia haijawa rahisi pindi walipokutana na Kagera pamoja na Ken Gold kuondoka kuchukua alama tatu kutoka ardhi ya ugenini. Wanaenda mbali kuzungumza kuwa Simba bado haijakwenda kwenye viwanja vya mikoani, pengine yakawa tofauti na vile ambavyo wanayazungumza. Una mafikirio hayo kwamba viwanja vya ugenini vinaweza vika onyesha mchezo tofauti kwa wachezaji ambao bado hawajawa na uzoefu wa viwanja vya nje ya jiji la Dar es Salaam?
Ndio maana nikakwambia sisi bado hatujajipata. Yaani ninamaanisha yani katika ile bado hatujajipata, kuna mambo mengi. Kwa sababu huko mikoani huko unakozungumza wewe, huko ndo kunakuwa na changamoto nyingi na watu wanaotumia mambo yao huko huko. Mshanaelewa? Lakini mimi naamini kwa viwango hivi na huu moto ambao tayari ushaanza kuwaka, wana Simba hawana wasiwasi hata wangekuwa wanachezea wapi. Hawana tuna wasiwasi kabisa. Popote tutakapokwenda sisi tutaifanya shughuli yetu kimpira. Mnaelewa? Sisi sio watu wa kudhulumu yatima. Shauri kuna watu wanaodhulumu yatima. Mtu una wewe unacho unaongezewa tena. Kwa mfano, we mtu uko kati kati ya mstari, hapo mpira ukapita nyuma yako wewe, inakuwaje pa unasema kweli hujavuka 100%? Sisi sio watu wa kudhulumu yatima. Sisi tunafanya kile kitu kinachoonekana. Sijui unanielewa?
Kuna watu wamedhulumu
Na katika hao unaozungumza wewe ni kwamba wao cheza nao wao na tuliocheza nao sisi, kwetu sisi tukaonekana kama kwa vile tuko nyumbani ndio maana tunafanya vile. Baba, ninakwambia kitu, watu washaanza kuchoka, na ndio maana tuliambia wazee na watoto ni vitu vili tofauti. Mtoto anaendelea kuwa na changamoto, anakuwa na moto, mtu mzima anashuka. Na ndio maana mtu mzima kabisa, mzee, unaambia akili zake, yule mzee akili zake zishaanza kuwa za kitoto. Watu washaanza kushuka baba.
Mziwanda. Simba Sports hivi sasa wachezaji kila mechi wanaonyesha hali ya kutaka mchezo na kupata matokeo. Wanaenda mbali watu kwa kuzungumza kuwa wanatafuta majina, ndio maana unaona hiyo 1-2 1-2 ya wachezaji kuonyesha nini walichonacho. Young Africans wachezaji tayari wana majina, kwa hiyo kuna ugodifaza fulani hivi. Pengine ina athari wachezaji wa Simba Sports pindi watakapopata hayo majina ambao wanatafuta, na vipi kwa watani wako ambao wao tayari wana majina, nini ambacho unakiona kwa upande wako?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba uongozi wetu wa Simba sasa hivi chini ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji waliamua kuweka mpango kazi ambao kutoka kwenye timu ya kumtegemea mtu mmoja na kwenda kwenye timu ambayo ina utegemezi wa timu, yani inacheza kitimu zaidi tu, lakini bado hatuko vizuri. Tukaja tukashinda goli 4, lakini bado tuko vizuri. Ila mpaka sasa hivi tumecheza kwamba tunaendelea kucheza Na kila mwana Simba anaamini kwamba timu yetu bado tunatengeneza. Yaani bado hatujakaa katika ule mstari ambao wana Simba tunaotaka. Kwa hiyo tunatengeneza timu ya ushindani wa baadaye. Ndio maana kila tukikwambia kwamba malengo yetu sisi ni msimu unaofuata. Msimu tukipata ubingwa alhamdulillah. Ila tunatengeneza timu. Kwa hiyo haya matokeo yote ambayo unayaona bado tuko katika hali ya kujitafuta. Na watani zetu wanavyosema kwamba sisi tunajitafuta tunafanya nini? Ni kweli hawakosei, sisi tunajitafuta. Matokeo haya wajiulize kwamba tukija kukaa sawa yatakuwaje? Sasa hivi tunajitafuta. Kingine, angalizo kwa wanasimba, usajili huu wa bilioni 7 na Mpanzu amekuja inavyosemekana, sina uhakika ni milioni 500. Kwa hiyo bilioni 7.5 wote ameufanya Mohamed Dewji. Wote. Sasa hivi
Mchezaji si anakuja kama mchezaji huru, kwa maana ya kwamba ameshamalizana na AS Vita,
kuja mchezaji huru haimaanishi kwamba unakuja bure. Kuja mchezaji huru kwamba unaweza kuwa umemaliza mkataba kule, lakini kiasi unachokitaka wewe ni kiasi gani? Hiyo ndo thamani ya mchezaji ambayo inafanya nini?
kwa maana hapo inaingia sasa ofa ya mchezaji na sign on fee.
Inahesabiwa. Ehe, ndo kinachohesabiwa. Kwa hiyo vyote amefanya Mohamed Dewji. Tumsikii Kigwangalla, tumsikii nani? Na wala tuwasikii wale wauni walosema kwamba Mo anadai hela za boxer. Angalizo kwa wana Simba. Tusije tukasikia mtu anasema kwamba Mo hatoi hela, Mo mbaili. Huu uwekezaji wote ambao sasa hivi furaha inarudi kwa umeona ndugu yangu Haji Mzee Ramadhani, nuru zinarudi kwa sababu ya uwekezaji wa yule bwana. Mpira sio ujanja ujanja. Mpira sio ujanja ujanja. Mpira ni uwekezaji kweli na uwe na malengo. Tumesajili wachezaji wadogo ambao tuna malengo nao, na ndio maana una asilimia kubwa wachezaji wengi wana miaka 3. Kwa maana gani? Wameona programu yetu kwamba mwaka mmoja wa kujitafuta, miaka 2 ya kazi. Kwa hiyo sisi hapa bado tupo kwenye kujitafuta, tunapambana, Mungu akijalia makubwa na mazuri yanakuja zaidi.
Bana Mzee Ramadhani, nitafunga na Haji hapo.
Rabek.
Umeitazama sasa kwenye zile mechi ambazo mlikuwa mmejipa kwa kuiangalia Simba Sports ili muanze kutoa tathmini ya nini ambacho mnakihitaji, pengine zikawa zimetimia na kama hazijatimia zimesalia ngapi ili muweze kuibebesha Simba majukumu.
Mi kama nilivyosema tuna asilimia 85, asilimia 15 hizi. Kwanza kitu kimoja nitoe pongezi kama mdogo wangu alivyozungumza, usajili pale langoni, nafikiri watu hawajamgusia Kamala yule kwanza unaweza kumtoa hapo ukaweka namba 9.
Pimpin Musa kama We Mzee Ramadhani, umtoe kutoka goalkeeper mpaka asimame.
Jana namba 9 kule anaenda kufunga tu kule, alafu analiacha, alafu anarudi.
Anasimama sasa kama nani? Clinical finisher au ana force number 9?
Yaani utaamua namba yoyote kama anaenda kacheze.
Alazimishwe kukaa pale.
Hiyo mimi nampongeza sana golikipa wetu kwa kweli, nashukuru sana uongozi wametuletea wachezaji wa maana, hasa golini pale. Ndugu yetu bwana mdogo yule yupo, Ali Slimu yupo, nani yule mwingine yupo, lakini kiongozi wao sasa hivi ni Kamala.
Manula yupo. Okay.
Kabisa kabisa golikipa yule sidhani kama kuna mtu anaweza akahoji tena. Kwa mechi ya 2-3 hizo alizocheza huwezi ukahoji. Kwa hiyo mimi nasema timu yetu sasa hivi ina asilimia 85 inaelekea kujipata.
Inaelekea kujipata kwa lugha rahisi.
Na ndio maana unaona sasa hivi kocha akisimama tu akinyanyua watu, hakuna hata mchezaji, hakuna hata shabiki yoyote anaguna kwamba yule hapana, kwa sababu kila mtu akiingia, katoka huyu kaingia huyu, katoka ila anapoingia kila nani shabiki anaridhika. Kwa maana hiyo imeshaanza kujipata, lakini bado kuna wengine wanaona kwamba bado ni kweli bado, kwa sababu ni haraka sana, tuweze kusema tayari mwendo umeshana, hapana. Lakini kimpira huwezi kusubiri ujipate hiyo, utajipata lini? Unaweza usijipate ukaishi hapa hapo, lakini kwa matokeo wanayotupa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na aendelee kutusimamia. Tuna mashindano mengi mbele na yote tunaomba dua Mwenyezi Mungu atujalie tufanye vizuri. Pointi tunakusanya. Naam. Naam. Mimi nashukuru pointi tunaokota hivyo hivyo. Wao waendelee kudhulumu wao nani kama nasema bwana mdogo yatima. Uzee tulikuwa tunazungumza, nafikiri kipindi fulani niliwahi kuambia kwamba umri utaongea. Juzi umeona umri utaongea.
Sawa Mzee Ramadhani, kwako Haji. Bana, kwa kumalizia, nilimsikiliza mwana michezo mmoja akisema kwamba hakuna mchezaji wa Simba Sports anaweza kuingia kwenye kikosi cha Young Africans. Ni mtu wa soka.
Kwa dakika moja tukiwa tunamalizia, niambie, kuna mchezaji ambaye hawezi akaingia kwenye kikosi cha Young Africans, na kama hawezi kuingia ni kwa sababu gani? Wao wana kikosi bora kuliko Simba Sports, au alikuwa anakusudia kipi?
Kwanza sasa hivi inabidi nicheke kwa sababu ukiangalia wao wenyewe wanaweweseka, washaanza kuwa waoga. Sisi hatuna wasiwasi na kwa hilo wanalizungumza. Si mazungumzo. Mazungumzo unamwachia mwenyewe azungumze alizike. Sisi huwaga mara nyingi vitu vyetu tunavifanya uwanjani, wavione wenyewe.
Wao ndio watafsiri.
Wao wenyewe wanatafsiri. Kwa sababu chochote tunachokuwa nacho sisi kikiwa kwetu wanakuambia kwao hakifai. Jonas Mkude huku kwetu alikuwa anakaa benchi sana. Kwa sasa hivi wanamchezesha. Yaani kwao mchezaji muhimu. Huku kwetu alikuwa anasugua.
Lakini kwao unamuona nadra pia kuonekana.
Ndio maana nikakwambia nadra vipi wakati anacheza na wanamsifia.
Amecheza game ya juzi tu.
Wamepata lulu. Na wewe Chama.
Achama nafasi anao, umemuona pale Mbeya.
Umeona eh? Sasa sisi ndio tuko hivyo. Sisi waga tuongei sana.
Watu wa vitendo.
Sasa hivi unaona wanamzungumzia nani? Wanakwambia kuna mtu juzi anakwambiaje, huyu Mavambo huyu.
Debra mwenyewe.
Namuomba Mungu huyu jamaa tuletee. Yote hiyo kwa sababu nini? Kulikuwa wakati tajiri anasajili. Kulikuwa kuna watu hao watatu ndo kazi ile kubwa walikuwa wanaifanya ndani ya Simba.
Ndani ya Simba.
Lakini kama ingekuwa inashirikishwa na wale wengine wote tulikuwa nao pale, mambo mengi angevuja. Hiyo usingemuonea hapo, ungemuonea kule. Jamaa zetu walikuwa wanatusikilizia tu kwamba bwana mtu fulani anakuja, wao hawai wao.
Bana,
Sasa hivi ngoma ilifichwa, ndio maana tabu hiyo unaipata sasa hivi.
alikuwa ni Mzee Ramadhani Haji pamoja na Mziwanda OG, mtaa wa Uhuru na Msimbazi. Tuliamua kuchagua sehemu hii kuzungumza yale ambayo yalijiri jana katika uwanja wa New Amaan Complex. Wanasimba wenyewe wanafurahia kikosi cha bilioni 7, aliye ndani na aliye nje hawaoni utofauti. Ni kazi tu ya Fadlu Davids ya amke amue nani aanze. Wao mashaka wameshayaondoa. Ule mchezo waliokuwa wakicheza kwa dakika 90 kwa kushikilia mioyo pamoja na vichwa, sasa wameshatoka huko. Wanaenjoy magoli ya Leonel Ateba, Fabrice Luamba Ngoma na wengineo kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Asalamu alaykum.